Ikiwa yamebakia masaa machache tu kuyatamatika kwa mashindano ya CHAN kwa mwaka 2021, tunasubiria fainali nyingine tena kihistoria kati ya Morocco dhidi ya vijana hawa kutokea huko Mali. Nao tuone watafanya nini kwenye kuandika historia hii mpya kabisa ya mashindano ya CHAN kwa mwaka 2021. Kabla hatujaelekea huko bana, nipende kukumbusha usiache kusubscribe, kubonyeza kale alama ka kengele ili kuweza kupata kila notification ambazo za kujia ndani ya YouTube channel yetu. Lakini pia usiache kudondosha comment yako na likes ili kuweza kupata vipindi vilivyobomba kabisa na kuweza kujua nini ambacho wewe unataka tukiongeze na kipi tukipunguze. Basi tuendelee huko nchini Kamerun ambako fainali inatarajiwa kuchezwa muda si mrefu kutoka hivi sasa, ambapo nazungumzia Mali watakuwa na kichapa na Morocco, na hapa sasa itakwenda kuandikwa historia mpya mara baada ya Morocco kuitetea taji hilo tena kwa mara nyingine. Je, itakuwa ni hivyo ama Mali ataweza kulibeba hilo kombe na kumnyakua kombe hilo ambapo lipo mkononi mwa Morocco mpaka hivi sasa? Fainali hizi kwa mwaka huu zimeweza kuchezwa huko nchini Cameroon, lakini Cameroon hajaonyesha makali yote kwenye mashindano haya licha ya kuwa aliweza kufuzu mpaka kufikia hatua ya nusu fainali, ambapo katika kumsaka mshindi wa nne, mshindi wa tatu, Cameroon aliweza kuchapa bao 2-0 dhidi ya Guinea. Vijana hawa ambao pia waliwaondosha Tanzania kwenye mashindano ambapo walikuwa kwenye group stage moja. Nafasi kubwa sana inapewa kwa Morocco ambao wameonekana kuwa na kiwango kizuri kabisa kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka hapo walipofikia, kwani hawajaweza kupoteza mchezo wowote ule wao, ambapo kwenye kundi lao ndio waliondoka wakiongoza, lakini pia kwenye robo finali wao ndio waliweza kuwatoa Rwanda, wana wa Afrika Mashariki pekee ambao wao ndio walikuwa wakituwakilisha huko. Lakini kwenye nusu finali pia waliweza kumchakaza mwenyeji kwa kipigo kizito kabisa cha bao 4-0 na wakaweza kuondoka kabisa kwenye mashindano, au wakaweza kuondoka kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa na wakabaki kutetea nafasi ya tatu na nafasi ya nne, ambapo yeye ameibuka kwa nafasi ya nne Cameroon namzungumzia. Hii ni Fad Media. Kama hauna kingamuzi chako cha kinachokuwezesha wewe kuangalia mechi hii, basi nipende kusisitiza kwamba usike.